Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Ni siku nyingine tena imewadia na kukaribisha katika habari za UN hii leo, na miongoni mwa zile ambazo tumekuandalia hii leo ni kwamba katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ashiriki utoaji chanjo dhidi ya polio nchini Pakistan. Mradi wa maji ulioandaliwa na IFAD huko Niger waimarisha maisha ya wananchi. Kulikoni? Na leo basi mashinani tutakuwa nchini Finland kukutana na mkimbizi kutoka Sudani Kusini. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Jumanne ya Februari tarehe 18 mwaka 2020. Karibu basi tuanze uchambuzi wa taarifa zetu za habari tulizokuandalia hii leo. Hii leo akiendelea na ziara yake nchini Pakistani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameshiriki katika kampeni ya kitaifa ya utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio kwenye mji wa Lahore. Taarifa kamili basi na Brenda Mbaitsa.
Kampeni hiyo ya kwanza ya kitaifa ya mwaka inayofanyika mwezi huu wa Februari inalenga kufikia zaidi ya watoto milioni 39 nchini humo katika taifa hilo ambamo mwaka jana pekee kulikuwepo na ongezeko kubwa la visa vya polio na polio pori mwaka jana, na mwaka huu pekee tayari kuna wagonjwa 17. Katika tukio hilo, Bwana Guterres alipatia matone ya chanjo wanafunzi watatu na kisha kupongeza Pakistani kwa harakati zake za kutokomeza ugonjwa huo, akiongeza kuwa polio ni ugonjwa ambao jamii ya kimataifa inaweza kutokomeza katika miaka michache ijayo. Amesema azma hiyo ni kipaumbele cha Umoja wa Mataifa na amefurahi sana kuona kuwa ni kipaumbele dhahiri pia cha serikali ya Pakistani. Hata hivyo, ametoa wito kwa viongozi wote wakiwemo wa kidini na kijamii kuunga mkono kwa dhati serikali ya Pakistani na serikali nyingine zote duniani kuhakikisha kuwa dunia inaweza kutokomeza ugonjwa wa polio. Wakati wa ziara hiyo, katibu mkuu amekutana na wahudumu wa afya walio mstari wa mbele wakitoa chanjo dhidi ya polio na kuelezea mshikamano wake na wahudumu hao ambao sasa idadi yao ni 265,000. Wahudumu hao wanatembea kaya kwa kaya kuhakikisha kuwa watoto wengi zaidi wanapatiwa chanjo dhidi ya polio na ambapo asilimia 62 ya wafanyikazi hao ni wanawake.
Ikiwa zimebakia siku 5 kufikia ukomo wa kuwa imeundwa serikali ya mpito ya umoja wa kitaifa nchini Sudani Kusini, suala la idadi ya majimbo ambalo limekuwa likizusha vuta ni kuvute kati ya serikali na upinzani limechukua sura mpya baada ya Rais Salva Kiir kubadili msimamo wake. Arnold Kayanda na maelezo kamili.
Nchini Sudani Kusini, kwenye makazi ya rais yaliyopo mji mkuu Juba, Rais Salva Kiir amejitokeza mbele ya mawaziri na maafisa wa usalama kutangaza msimamo wake kuhusu idadi ya majimbo. Tangazo lake la mapendekezo ya nchi hiyo kurejea katika majimbo 10 badala ya majimbo 32 ya sasa kama alivyokuwa akitaka awali, linalenga kumaliza mkwamo wa upinzani, ikiwa zimesalia siku 5 kufikia ukomo uliowekwa baada ya kutiwa saini kwa makubaliano mapya ya amani mwezi Septemba mwaka 2018 nchini Ethiopia.
The compromise we have made today
Kulegeza kwetu msimamo hii leo ni moja ya maamuzi machungu niliyowahi kufanya, lakini ni muhimu iwapo hiki ndicho kitarejesha amani na umoja wa watu wetu. Nimepigana maisha yangu yote kukomboa nchi hii na nitaendelea kusimama dhidi ya nguvu zozote zenye lengo la kuharibu uhuru wetu tulioupata kwa kuvuja jasho. Sitakubali kushuhudia uharibifu wa taifa hili ambalo nimejitolea mhanga kulikomboa.
that I sacrificed to liberate.
Hoja ya idadi ya majimbo imekuwa mwiba tangu kutiwa saini kwa makubaliano mapya ya amani mwaka juzi na imethibitisha kukwamisha uundaji wa serikali ya umoja wa kitaifa. Upande wa upinzani unashikilia msimamo wa majimbo 10 au 23. Rais Kiir anashutumu upinzani kwa kuweka taifa hilo rehani kutokana na msimamo wao.
The insistent demand
Msisitizo wao wa kutaka kurejea katika majimbo 10 ni mkakati wa watu ambao hawatutakii mema zaidi ya kutaka machungu na uharibifu. Uamuzi wangu wa leo utazuia nia mbaya kama hizo na kutufanya tuwe na mnepo dhidi ya vitisho vyao.
their mischievous plans.
Hata hivyo, Rais Kiir amesema uamuzi wa kurejea katika majimbo 10 unaweza kuwa ni wa muda tu na kwamba unalenga kufanikisha uundwaji wa serikali ya mpito ya umoja wa kitaifa ambayo ndiyo itaamua idadi ya majimbo. Ametoa wito kwa pande nyingine nazo kuthibitisha utayari wao wa kulegeza msimamo. Upande wa upinzani bado haujatoa taarifa yoyote kufuatia tangazo la Rais Kiir lakini utakuwa kwenye shinikizo la kuamua iwapo wanataka kujiunga na serikali ya mpito ya umoja wa kitaifa wiki hii.
Na punde basi ni mashinani ambapo tutapata ujumbe kutoka kwa Nakut Sylvia, raia huyu kutoka Sudani Kusini aliyetekwa nyara na kikundi cha waasi nchini humo cha Lord Resistance Army na mnamo mwaka 2003 na akaishia ukimbizini nchini Finland.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi, na unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa na makala kwa kina zaidi. Halikadhalika tembelea chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Tunasonga mbele. Mfuko wa maendeleo ya kilimo duniani IFAD kwa kushirikiana na serikali ya Norway wameanzisha mradi wa kusukuma maji katika eneo kame zaidi la Waragu nchini Niger, na hivyo kusaidia wafugaji wa eneo hilo na idadi kubwa ya watu wanaofurushwa kufuatia mapigano nchini humo. Taarifa zaidi na Grace Kaneiya.
Hapa ni kijiji cha Waragu nchini Niger ambako kupitia video ya IFAD tunaona taswira kutoka angani ya nyumba za wanakijiji. Kwenye bomba la maji kuna foleni kubwa. Wanawake kwa wasichana wameweka mitungi kwenye foleni ili kujaza maji. Moja ya familia ambazo zimekimbia kijiji hiki ni ile ya Ambocha Malam Dalo ambaye ni mkimbizi wa ndani akisimulia kilichosababisha wakimbie.
Yal miyendin
Ilikuwa ni giza. Wanaume wote kutoka kijiji chetu walikuwa msikitini.
chenino kwa ande waina samma burte chuluye kamu kamu nguli ar to fara chulo shimba kamu chulo ne kwanga kara burta choro kwa samma karan wayada o wayna ngawla wayna sa sitra yana nga fandu so dai burtu chulo bula dada.
Watu waliokuwa wamejihami waliwasili. Waliwaua wanakijiji 12. Tuliogopa sana. Tulizika wanaume hao 12 na tukakimbia. Tulitembea hadi pale tulipofika. Tulipita vijiji vingine. Tulisikia kwamba Waragoni pazuri na tukaendelea kutembea hadi tulipowasili hapa.
Yawar luma kinye ishe kanguri kanguri la bunde yakko bula ishena kawunde mau.
Familia ya Malam ni miongoni mwa kaya 150,000 zilizofurushwa nchini Niger. Waliziacha nyumba zao na mashamba yao ili kupata hifadhi. Licha ya kwamba wanatamani kurejea nyumbani, lakini katika eneo hilo la jangwa wengi wamekimbia kwa ajili ya usalama, lakini hakuna usalama bila maji. Mabadiliko ya tabia nchi Sahel yanasababisha ukame wa muda mrefu na watu walilazimika kuchimba chini zaidi kwa ajili ya visima vya maji. Lakini mradi wa IFAD unaotegemea kawi au umeme wa paneli za sola unasukuma lita 15 za maji kwa saa. Rasilimali finyu kwa kawaida ni chanzo cha migogoro kati ya wakulima na wafugaji, na mradi kama huu unahakikisha kwamba mashine zinafanya kazi vizuri na kwamba ugomvi unatatuliwa kwa utaratibu kila unapozuka. Bukar Walam Gori ni chifu kijiji cha Waragu.
Gudun hijira boro sa naptana de nji dugoye. Ande bula gabtina ngo boro mon biya la gon.
Sasa maji yapo mengi kwa ajili ya kila mtu, ikiwemo wakimbizi na wafugaji na wanyama.
Na shaton na gon. Njida kuma gudun de ba alhamdulillah.
Tunashukuru Mungu, hamna mtu mwenye kiu sasa. Iwapo kituo hakingelikuwapo, tungalikuwa na mizozo kwa sababu hatuna ya kutosha.
Ay ma masala ba nji be sanan na ay ma masala ba kuma da sanar kile asale ay ma masala ba.
Miradi kama hii inalenga kukabiliana na changamoto zitokanazo na ukosefu wa maji na kuleta suluhu za amani kwa watu wenye kiu.
Kumbu soiye chawur sanna ai magade ba.
Na sasa basi, kama nilivyokuahidi, ni mashinani ambapo Nakut Sylvia, mkimbizi kutoka Sudan Kusini aishie uhamishoni nchini Finland, anamwandikia barua binti yake waliopotezana mawasiliano kwa muda mrefu sasa, na bado ana matumaini ya kwamba wanaweza basi kuanza tena kujenga tena mahusiano baina yao.
Hello, my lovely daughter. Mommy is still alive. I'm not dead.
Habari binti yangu mpendwa.
It's only daddy that day.
Mama bado yuko hai. Sijafariki dunia.
Not been a good mom to you, all my children.
Ni baba tu ambaye alifariki dunia siku hiyo.
I didn't
Sijawa mzazi mzuri kwenyu nyote, watoto wangu.
it like that.
Sikutaka iwe hivyo.
You have gone through a lot in life.
Umepitia mengi maishani.
I hope we meet some other day.
Natumai tukutane siku nyingine. Jikaze. Lazima uzungumze nami, tafadhali. Kwa hayo yote ninaahidi tutakutana tena. Kwa heri, kutoka kwa mama yako mpendwa Nakut Sylvia.
All in all, I promise we shall meet again. Goodbye. By your lovely mom, Nakut Sylvia.
Shukrani sana Nakut Sylvia kwa ujumbe huo mahususi kabisa. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Tukutane tena